Kama ilivyo ada, tunaendelea na kazi hii muhimu ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata taarifa kuhusu utekelezaji wa serikali katika mikoa mbalimbali. Pamoja na kwamba leo ni Jumapili, lakini kazi inaendelea. Serikali ya Rais Samia hailali. Iwe Jumamosi, iwe Jumapili, tunaendelea kuchapa kazi. Na leo kwa mara nyingine tuna mkuu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Kenani Kihongosi amefika hapa, atakuja kuelezea namna gani serikali ya awamu ya sita katika kipindi cha miaka minne imetekeleza shughuli mbalimbali katika mkoa wa Arusha. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, karibu sana Dodoma. Na hapa Dodoma waandishi wa habari wa vyombo vyote wapo. Kwa sasa Dodoma ndio makao makuu na waandishi wamehamishia ofisi huku. Kwa hiyo hapa utapata vyombo vyote vya habari vipo tayari kwa ajili ya kusikiliza ili visikie utekelezaji katika mkoa wa Arusha ambao mnafahamu ni mkoa muhimu sana kwa nchi yetu katika sekta mbalimbali. Hivyo bila kupoteza muda naomba nikukaribishe, na waandishi wako tayari kwa ajili ya kukusikiliza, na Watanzania pia na wana Arusha wapo tayari kwa ajili ya kukusikiliza kupitia vyombo mbalimbali vya habari ambavyo vinakwenda mbashara. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niliyesimama mbele yenu naitwa Kenani Laban Kihongosi, ni mkuu wa mkoa wa Arusha. Ndugu wanahabari, niko mbele yenu kwa ajili ya kuelezea mafanikio ya serikali ya awamu ya sita katika mkoa wetu wa Arusha. Ndugu waandishi wa habari, awali ya yote nitumie fursa hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na utukufu kwa kujalia kukutana hapa siku ya leo tukiwa wazima na wenye afya njema, huku tukijivunia mafanikio yanayopatikana katika kipindi cha miaka minne ya uongozi wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo aliingia madarakani mwaka 2021 mpaka leo tunapozungumza mwaka 2025 ametimiza miaka minne. Niliyopo mbele yenu kuzungumza mafanikio ya mkoa huu wa Arusha, kama nilivyojitambulisha, naitwa Kenani Laban Kihongosi, niliyepewa dhamana na heshima na Mheshimiwa Rais ya kusimamia shughuli mbalimbali za maendeleo ndani ya mkoa wa Arusha. Ndugu waandishi wa habari, wake wanategemea shughuli za kilimo. Katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita, mafanikio yaliyopatikana ni pamoja na ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji katika maeneo mbalimbali ikiwemo bonde la Eyasi mnatekelezwa kwenye ukubwa wa eneo la hekta 5,000 katika kata ya Mang'ola na Barei wilayani Karatu kwa gharama ya shilingi bilioni 38.4. Mradi unatarajiwa kunufaisha wakulima 3,000 wa vitunguu na mazao mengine utakapokamilika. Lakini pia uzalishaji wa mazao ya chakula umeongezeka kufikia tani 536,581 kutoka tani 450,015 kwa mwaka 2021 hadi sasa ni sawa na ongezeko la tani 86,566 sawa sawa na asilimia 19. Lakini uzalishaji wa mahindi kwa ekari moja umeongezeka kutoka hekta 124 na 54 hadi kufikia hekta 135,540 sawa na ongezeko la hekta 11,486 sawa na asilimia 9.3. Uzalishaji wa mahindi kwa ekari moja umeongezeka kutoka tani 264,383 hadi kufikia tani 291,405 sawa na ongezeko la tani 27 na 22 sawa na asilimia 10.2. Lakini uzalishaji wa maharage kwa ekari moja umeongezeka kutoka tani 39,688 hadi kufikia tani 40,976 sawa na ongezeko la tani 1288 sawa na asilimia 3.2. Kwa hiyo katika mkoa wa Arusha hatuna swala la njaa. Wananchi wanazalisha, kilimo kinaendelea na miundombinu imeboreshwa na huduma za msingi zinapatikana.
Hapa RC Kihongosi akionyesha umahiri wake wa kugani mistari ya wimbo wa kupongeza uongozi bora wa Rais Samia Suluhu Hassan.
Mwenyezi Mungu awe nawe. Umesema kazi endelee, wa Tanzania tuko nawe. Ukimzingua tunakuzingua, kazi endelee. Hili taifa lako mama, twaomba litetee. Uzuri umesimama, hata maneno akuletee. Mwenyezi Mungu akulinde, Tanzania iendelee. Piga makofi kwa chama, hatuhofii kwa mama. Ameonyesha uongozi, hatuhofii lawama. Tulianza kutamba tukasimama na mama, na sasa tunakimbia hata ifike kiama. Lengo ni nini? Ni kutuma message kwamba Rais amefanya kazi. Kama kuna watu wanaimba nyimbo za kawaida, tunaweza tukamwimbia rais, tukaimbia nchi yetu, tukaimbia chochote. Kuna watu wanaimbia mpaka wapenzi wao na kadhalika. Kwa hiyo ni katika kuangalia vijana wetu wanapenda nini. Kwa hiyo swala la vipaji tutaviendeleza. Na mimi ni muumini kwamba muziki sio dhambi. Muziki ni ajira, vipaji ni ajira, kuigiza ni ajira. Ndio maana kina Diamond Platnumz ni mabilionea kwa sababu ya vipaji. Lakini tuna jamii ambayo inaamini muziki ni uhuni. Sio uhuni. Tusapoti vipaji. Arusha tutawasapoti, tutawapeleka studio.
Aliyekuletea tukio hili kutoka hapa katika ukumbi wa Idara ya Habari MAELEZO, makao makuu ya nchi Dodoma, ni mimi Richard Mwaikenda wa blog ya taifa ya CCM.